Tunakwenda moja kwa moja hadi Kwale, kwani tunaarifiwa kwamba kumeripotiwa uhaba wa mafuta ya petroli katika kaunti hiyo, hali ambayo imepelekea watumizi wa mafuta hayo wakiwemo madereva na wa magari kuingia hofu. Mwanahabari wetu Nicky Gitonga sasa anaungana nasi moja kwa moja kutuarifu kwa kina kuhusiana na uhaba huo na atueleze, je, chanzo chake nini?
Asante Mwanamisi, na ni karibia majuma mawili kwa sasa ambapo wakazi wa Kwale ama eneo hili la Diani wanakumbwa na uhaba mkubwa wa mafuta hasa yale ya aina ya petroli. Hapa ukiona nyuma yangu tu kuna baadhi tu ya milolongo ya aina ya pikipiki ambapo wamekuwa wakitafuta bidhaa hiyo adimu kwa karibia wiki mbili sasa, na mapema leo nimeweza kuzungukia karibia vituo vitano vya mafuta katika eneo hili la Diani ambapo vingi ya vituo hivyo basi havina bidhaa ya petroli karibu wiki mbili sasa, huku katika baadhi ya vituo wakiongeza bei ama bei ya petroli kutoka shilingi 90 hadi vituo vingine utapata kwamba wameweza kuongeza hadi shilingi 100. Lakini katika kituo hiki cha Shell akiwemo eneo hili la Darling, wana bahati, tunataka kujua kwa nini wao wana mafuta na vituo vingine havina mafuta, lakini bei yake wanasema kwamba ni shilingi 94 ikiwa tu katika ile bei ya tangu hapo awali. Na kwa sasa tunataka nijiunge na huyo mmoja wa yuko wapi jamaa, mmoja wa msimamizi katika eneo hili la Shell, atueleze je, mbona wana mafuta na kilio cha wakazi ni kipi? Kabla tukiendelea kumtafuta, acha nizungumze na baadhi ya waendeshaji pikipiki tu atueleze je, pengine kaka, mmetafuta mafuta kwa muda gani?
Karibu sasa yafika wiki ya pili sasa. Ah.
Na mmenunua mafuta kwa bei gani? Je, bei imeongezwa ama ni vile vile?
Bei ni ile ya kawaida, shida ni kwamba hayapatikani tu. Ah.
Mmetafuta kwa wiki mbili. Na je, ni hiki kituo ndo kuna mafuta peke yake ama mmetafuta wapi na wapi? Mmehangaika vipi yani?
Sehemu nyingine mara unaenda hakuna, mara kwa siku moja yani unapata
Endelea, endelea. Wasema ati shida ni nini haswa?
200 hapo.
Shida ni nini?
Shida ni kwamba hayapatikani na tujui shida iko wapi. Eh.
Na je, mmeongeza wateja, mmeongezea bei vile mafuta yana shida?
Ah. Bei ni ile ile tu.
Pikipiki mje wapandisha bei.
Bei ni ile ya kawaida. Ah.
Haya, wacha nizungumze na baadhi ya, naona mzee, kijana, wewe ni kaka kama mimi, si mzee wewe, samahani. Aya, naona umebeba mitungi. Shida nini?
Petroli ina shida, tunapata shida sana katika usafiri wetu wa pikipiki. Kazi haifanyiki ya bodaboda, mpaka ufanye usikia mahali kuna mafuta umwombe mwenzako ndo akupatie mafuta kidogo ili ufike hapo pahali.
Wewe umetoka eneo gani mpaka ukaja hapa Diani?
Mimi nimetoka katika eneo ya Likoni, nimekuja hapa kwa ajili ya mafuta.
Na naona umebeba mitungi, kwa hivyo ni mitungi ya kiasi gani? Mbona unanunua, unajiwekea store mwenyewe ama vipi?
Haya mafuta huwa nafanya biashara tofauti tofauti. Nanunua petroli nauza, nanunua petroli na pasulia mbao na nyingine naeka kwa pikipiki, nafanyia bodaboda.
Kwa hivyo
Na hapa pia kuna mtungi wa oil chafu. Huu mtungi huwa unatumika kwa mashine ya kupasua mbao, ndio huwa najihami kabisa kabisa.
Kwa hivyo ungeambiaje serikali kuhusiana na swala la mafuta?
Mi nachotaka kwa serikali, haya mafuta hata yakija kwa vile na shida wasipandishe bei, bei iwe ile ile tu, tutavumilia na bei hiyo hiyo, kwa sababu ni bei ambayo tumezoea.
Okay. Sawa, wacha nitembee tembee hapa niongee na msimamizi. Tumekutafuta ukatukimbia. Pengine kwa kifupi shida iko wapi hasa? Njoo hapa mbele. Shida iko wapi? Edwin Mumbo.
Yeah, mi kwa majina naitwa Edwin Mumbo. Mimi ni QM Shell Ukunda ama supervisor. Haswa Vivo Energy Kenya hatuna shida ya mafuta. Hatuna shortage ya mafuta. Sisi kama Vivo mafuta iko ya kutosha. Shell Ukunda mafuta iko. Wateja wetu kuanzia Shell Likoni popote tunawaambia wakuje kwa Shell yoyote kuanzia Likoni mpaka Ukunda mafuta iko.
Na wenzako hawana, kwani nyinyi mwafanyaje na wenzenu wanafanya vipi? Mbona wenzenu hawana mafuta?
No, hapana, huko juu siwezi zungumzia zaidi. Mimi nitazungumzia station yangu na dealer wangu. Mimi najua dealer wangu ako na uwezo wa kuleta mafuta ya kutosha wateja wote wa South Coast.
Lakini najua ni jana ndo mafuta mlipata hapa. Ulikuwa mafuta yameenda wapi?
Ilikuwa imepotea tu siku moja. Hizo ni logistical issues, labda imepotea ferry, imechelewa ferry labda ama papers huko kwa terminal, lakini mafuta iko.
Yeah.
Kuna wenzako wameongeza bei na shilingi 10, shilingi 5. Je, nyinyi mmepandisha bei kwa sababu watu wanafurika hapa?
No, sisi hatuna hiyo. Sisi tunaenda na bei inabadilishwa kulingana na ERC. Tarehe 14 kuamkia tarehe 15. Bei yetu petroli tunauza kwa 99. Diesel tunauza kwa 94 na senti 30. Hiyo ndio bei yetu, hatupandishi na hatushukishi mpaka serikali itangaze.
Haya, asante. Umesikia ni maoni ya wakazi na pamoja msimamizi wa Shell QM hapa eneo hili la Diani anasema kwamba wao wana mafuta, lakini vituo vingine ambao tumejaribu kuzungumza nao hawakutaka kutoa sababu ni kwa nini wao hawana mafuta ya aina petroli, huku tu wale watumizi wa ambao wako na magari pengine wanatumia mafuta aina petroli na hata hizi pikipiki bado wakiendelea kuhangaika katika eneo hili la Diani kutokana na kukosekana kwa bidhaa hiyo adimu, huku wenye bodaboda ambao wengi ambao unatumika kama usafiri katika eneo hili wameongeza nauli, kwa sababu katika sehemu kama shilingi 50 hivyo basi utabebwa na shilingi 100, ambapo wakazi inaonekana hawajaipokelea vyema. Tutaendelea kufuatilia swala hili tujue chanzo kipi, na baadaye pia tujue je, wakazi wa Kwale na Diani kwa jumla kama watapata mafuta ama tu wataendelea tu kulia. Turudi kwenu studio.
Naam, huyo ni Nicky Gitonga kutoka kaunti 002.